Mimi ni kamishna msaidizi mwandamizi Hamza Rajab Hamza ambaye ni mkuu wa magereza mkoa huu wa Mwanza. Kama alivyokupa taarifa afande mkuu wa jeshi kwamba kwa jumla leo tunao wahalifu kwa maana ya wafungwa na mahabusu 2168. Kati ya hao ndio wanaoguswa na msamaha huu wa leo. Sasa katika msamaha huo ziko orodha mbili. Orodha A nitoe mchanganuo wake, kwa gereza Butimba wako wafungwa watakaohusika na msamaha huu 67, lakini gereza Ukerewe wako 18, Kasungamile wako 15, Ngudu wako 21 na Magu wako 14. Hivyo kufanya katika orodha hiyo A kuwa na wafungwa watakaonufaika na msamaha huu 135. Katika orodha B wako wafungwa 31 wa gereza Butimba, wafungwa watano wa gereza Ukerewe, wafungwa 12 wa gereza Kasungamile, wafungwa watano wa gereza Ngudu na wafungwa wawili wa gereza Magu. Hivyo kufanya orodha ya jumla ya orodha B kuwa na wafungwa 55 watakaonufaika na msamaha huu. Kwa jumla ya wafungwa watakaonufaika na msamaha huu kwa leo ni wafungwa 190 kwa mkoa mzima huu wa Mwanza. Lakini kwa kituo ambacho tunakwenda sasa kufanya zoezi hili, mheshimiwa, wako wafungwa walioachiliwa kabla ya tarehe 5, tarehe ya leo, lakini orodha yao iko kwenye majina yale ambayo yametajwa. Wako wafungwa 15 wa gereza Butimba. Lakini wako wafungwa ambao walishinda rufaa zao wakati zoezi linaendelea, orodha yao ikiwa imeshaandaliwa, ni mfungwa mmoja. Lakini wako wafungwa ambao wana kesi nyingine, ambao kwa sababu ya kuwa na kesi nyingine sasa, ingawa wangetoka leo, lakini hawatatoka kwa sababu ya kuatendi hizo kesi nyingine, wala kwa watatu. Kwa wafungwa ambao wataondoka kwenye orodha ya kuachiliwa leo jumla yake ni 19. Lakini kwenye ile orodha ya kwanza sasa kwa gereza la Butimba watakaonufaika leo ni wafungwa 67, na kwenye orodha ile ya pili ambayo nimesema kwa gereza Butimba watakaonufaika ni 31. Kwa hivyo jumla ya wafungwa watakaonufaika kwa gereza hilo wangekuwa ni 98, lakini tukitoa wale 19 ambao hawatakuwepo kwa sababu mbalimbali nilizozitaja, sasa tutakuwa tunawaona wanaonufaika leo ni 79. Lakini katika hao wako wafungwa wa uhamiaji haramu kutoka nchi mbili. Mmoja ni wa kutoka Ethiopia wako wanne, lakini wa kutoka Burundi yuko mmoja. Kwa jumla yake ni wafungwa watano, nao watanufaika. Mimi niseme tu sasa, taarifa hii ni fupi, lakini na imani tukifika kwa mkuu wa gereza kule tutapata taarifa huenda nyingine kwa upana zaidi.
Kwa kimsingi watakaotoka langoni leo wangapi?
Ni 79.
79.
Ndio.
Sawa.
Naomba kuwasilisha. Asante sana.
Labda Mheshimiwa Rais angeongezea hapo swala dogo kuhusu hao wahamiaji haramu, kwamba kiutaratibu pamoja kwamba watanufaika na msamaha, hawataachiwa waondoke, isipokuwa watakuwa wako chini ya mamlaka ya uhamiaji kwa ajili ya kushughulikia taratibu zao za kuwarudisha makwao. Kwa hiyo wananufaika na msamaha, lakini hawataachiwa kwa maana ya kuondoka chini ya himaya ya magereza, kwa sababu hiyo kwamba lazima mamlaka zinazo coordinate masuala yao kwa maana ya idara ya uhamiaji iwashughulikie, alafu baada ya kukamilisha kila kitu ndipo sasa wanasafirishwa kwenda makwao. Labda niliona nitoe ufafanuzi kidogo kuhusu hicho kipengele.
Sitofurahi kuongoza nchi ya watu wanaolia magerezani. Sitofurahia na nitasikitika kuona mtu aliyeachiwa huru leo kisha kesho akarejea kwenye maasi. Msamaha huu isiwe mazoea, kwani huenda isijirudie tena. Ni kauli thabiti ya Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania, Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, aliyoitoa katika viwanja vya CCM Kirumba jijini Mwanza katika maadhimisho ya 58 ya Uhuru wa Tanganyika na Jamhuri, ambapo wakuu wa mikoa mbalimbali hapa nchini wameagizwa kusimamia zoezi hilo. Katika kutii agizo hilo, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella naye anavuta hatua kuelekea katika lango kuu la gereza la Butimba kwa ajili ya kutimiza tamko hilo la Mheshimiwa Rais.
Najua ni idadi kubwa na watu watashangaa, lakini nimeguswa kwa moyo wangu, ninasamehe wafungwa 5,533.
Mbele ya lango kuu la Butimba Mwanza, lango likafunguliwa.
Mimi ni mfungwa namba 83 ya mwaka 2006. Kwa majina yangu naitwa Timotheo Silas Kaombwe. Nifungwa miaka 30 kwa kosa la unyang'anyi. Mimi Timotheo Silas kwa niaba ya wafungwa wote walionufaika na msamaha wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taazima napenda kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye amewezesha tukio hili kubwa kitaifa kufanyika. Na pia kwa niaba ya wafungwa wenzangu wote tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutusamehe wafungwa bila kujali aina ya makosa tuliyofanya. Tunaomba Mungu ambariki na kumjalia afya njema. Vile vile napenda kushukuru uongozi wetu wa mkoa unaoongozwa na mkuu wetu wa mkoa John Mongella pamoja na viongozi wa jeshi la magereza, na washukuru viongozi wa jeshi la polisi kwa namna walivyofanikisha zoezi hili kwa amani na upendo mkubwa. Kwa niaba ya wafungwa wenzangu, napenda kumuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sisi ambao ametusamehe tunamshukuru sana, na tunaomba kupitia nafasi hii ya msamaha wa rais kuomba msamaha kwa viongozi wote wa taifa letu la Tanzania wa kidini na kiserikali kwa makosa ambayo tulikosea jamii ambao ni ndugu zetu wa Tanzania wenzetu. Vile vile napenda kutumia fursa hii kumjulisha Mheshimiwa Rais kwamba sisi ni miongoni mwa wafungwa ambao tulikuwa tumevishwa nguo zilizoandikwa magereza urekebishaji. Kazi hii ya urekebishaji wa jeshi la magereza ina changamoto kubwa, lakini jeshi la magereza wamejitahidi kwa kiasi chake. Kwa mfano, mimi ninaongea pamoja na nyinyi hapa, nimeingia gerezani nikiwa kijana mdogo sana mwenye umri wa miaka 20, mwaka 2000. Nimefungwa tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2000. Tangu nimeingia gerezani kwa sina taaluma yoyote, lakini kupitia uongozi bora wa jeshi la magereza walituhimiza na kutufundisha kwa upendo mkubwa kwamba tukiwa magerezani tuweze kujifunza taaluma mbalimbali zinazopatikana gerezani. Gerezani kuna fursa zifuatazo ambazo wafungwa tunapata mafundisho. Taaluma ya kwanza, tunafundishwa kulima kilimo bora cha mboga mboga pamoja na matunda. Hapa gereza kuu Butimba tuna bustani zetu ambazo huwa tunakwenda kulima na tunafundishwa jinsi ya kufanya kilimo hicho bora. Vile vile tunafundishwa ujenzi. Mimi hapa nilipo nimekuwa fundi ujenzi kwa muda mwingi nikiwa gerezani. Nimeshiriki kujenga kituo cha polisi kipya cha Nyegezi, japo hatukupata fursa ya kukimalizia, lakini tumekijenga. Tumejenga nyumba za polisi Nyamongoro, mbili zimesimama hizo zimekamilika, na zingine ziko katika hatua ya kujengwa misingi, zimejengwa na wafungwa. Tumejenga Bugando pale vyoo vya kisasa kabisa, mochwari mpya pale. Tumejenga ngome ya maliasili, tumejenga japo hatujaikamilisha, lakini ujenzi unaendelea, na tumejenga nyumba mbalimbali za jeshi la magereza. Kwa hiyo ni fundi mzuri. Naomba kupitia fursa hii, kwa sababu Mheshimiwa Rais anasema watu wafanye kazi na tumefundishwa, lakini elimu tunayopewa hatupewi vyeti. Wale ambao wamepata fursa ya kututambua na kufahamu kwamba tuna taaluma za ufundi, kuna mafundi seremala hapa, kuna mafundi cherehani wamefundishwa na mafundi ujenzi na taaluma mbalimbali. Basi tunapotoka huko, nyinyi ambao mmetufahamu muweze kutusaidia kupata fursa za ajira katika makampuni mbalimbali ya ujenzi yanayoendelea katika taifa letu. Msamaha huu ni msamaha mkubwa kutokea katika historia ya taifa letu, lakini ukilinganisha na idadi ya wafungwa walioko magerezani, bado waliobaki ni wengi kuliko waliotoka. Ombi langu kwa heshima kabisa, namthibitishia Mheshimiwa Rais kwamba wafungwa wengi, hasa waliofungwa vifungo virefu, vifungo vya miaka kuanzia 5, 10, 15 mpaka 30 na kuendelea, vifungo vya maisha mpaka vifungo vya konde vya kunyongwa, wafungwa wengi wamejutia makosa yao, nikiwemo mimi.
Na vile vile napenda kumthibitishia Mheshimiwa Rais kwamba kuna viongozi wa kidini ambao wanaingia humu magerezani, wanatufundisha neno la Mungu, wametujenga. Hapa nilipo ni mwinjilisti wa kanisa la Waadventista wa Sabato Gereza Kuu Butimba. Nimefanya kazi ya kuhubiri Injili tangu mwaka 2000 nilipoingia gerezani mpaka sasa hivi ninatoka, na bado namuomba Mungu anisaidie nikawe mtumishi wake mwema, na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Mimi naitwa William Ndingu Ngoso. Nimefungwa mwaka 2000 na kesi ya unyang'anyi miaka 30. Baada ya kufungwa nilifungwa miaka 15. Nimesema miaka 30, nilifungwa miaka 15. Baada ya kuwa nimeapili nikaongezwa hiyo miaka 30. Basi nikiwa hapa gerezani nikitumikia kifungo changu, tukishirikiana pamoja na uongozi wa magereza pamoja na wafungwa wenzangu. Kwanza natoa shukrani za dhati kwa kiongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana John Joseph Magufuli. Tunamshukuru sana kwa niaba ya wafungwa wote gerezani. Tunasema Mungu amuongoze tena, aweze kumfungua moyo wake tena kama jinsi alivyoguswa katika tukio la jana. Wafungwa wote tulifurahia sana. Kwanza hapa tulipo tuna furaha kubwa sana. Natoa shukrani za dhati pamoja na uongozi wangu ambao umenilinda katika nikiwa chini nikitumikia kifungo hiki tangu mwaka 2000. Nashukuru sana kwa malezi yao pamoja na uongozi wao na kwa kutuvalisha mavazi ya urekebishaji. Tumerekebika kweli. Sasa hivi leo ni tukio kubwa, tunarudi nyumbani tukawe raia wema. Tunaomba jamii tupokee kama jamii yao, raia wema, maana tulitenda kosa lakini tumejutia kosa. Kutenda kosa sio kurudia kosa. Mungu tunaomba amuongoze sana rais wetu wa jamhuri ili aweze kufunuliwa tena. Sisi kweli tumetoka, lakini nyuma huku tumeacha majonzi, wenzetu wamesikitika sana, lakini kwa matumaini, hata Mungu alisema kwamba nitawapa tumaini lingine. Tunaamini kabisa kwamba ndugu zetu wataweza kufanyaje, wataweza kufaulu tena. Mungu ataweza kumgusa rais wetu aweze kumuongoza ili aweze kuwahurumia pamoja na hao. Mimi na shukrani na washukuru wote, mkuu wetu wa mkoa pamoja na uongozi ambao alioandamana nao, tunamshukuru sana. Pia vile vile, na haya yote yamechangia kwa maombi ya watumishi wa Mungu wakiambatana pamoja na Mungu, wakimlilia Mungu pamoja. Mungu amemgusa kiongozi yule. Ndio maana jana akatamka kwamba na samehe wafungwa pasipo kigezo chochote. Nina miaka 19, lakini tumekuwa msamaha ukitolewa una masharti mengi sana, ulikuwa hautugusi. Lakini kwa leo tunafurahi sana. Nendeni mkamfahamishe kwamba wafungwa wote waliotoka gerezani ambao umewasamehe wewe leo, siku ya leo wanakushukuru sana. Uendelee na moyo huo tena, uzidi tena kuwahurumia wenzetu ambao tumewaacha, watu wa kondem, watu wa maisha, ili waweze kunani na wao kupata hiyo baraka. Amina sana.
Haya jamani, sisi tunawashukuru. Mimi niwapongeze kwanza, ni hatua kubwa sana kwenye maisha hii. Mumshukuru Mungu. Mimi cha kwanza ninawashukuru nyewe wenyewe kwanza kwa utulivu, lakini kingine niwaombee kwa Mwenyezi Mungu ambaye mimi ndio naamini ametenda muujiza huu na ametenda kwa kumtumia Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini sio hilo tu, rais wetu amekuwa tayari wakati wote kuwagusa wananchi wake wanyonge, na nyinyi ni mashahidi. Yeye aliahidi wakati anatafuta urais, mtakufa na Watanzania wanyonge, na ndio anachokidhihirisha leo. Tuendelee kuwa watu wa imani, tumuombee rais wetu awe na afya njema, Aendelee kututumikia. Yeye mwenyewe anasema amejitoa sadaka kwa ajili ya Tanzania na Watanzania. Mimi naomba na nyinyi mrudi kwenye jamii. Sawa jamani? Wengine hapa tunafahamiana. Msianze tena kutulaza macho kuanzia leo. Tutakutana. Magereza haya hayakutengenezwa na sisi, yapo tokea wakati huo, yanatajwa kwenye misaafu. Sawa jamani? Lakini wenyewe tunafahamiana huku. Tutoke, twendeni tukawasaidie ndugu zetu, tukasaidie jamii zetu. Kama una tatizo kwenye jamii tuambie, tutakusaidia. Sawa jamani? Na sisi tunaomba jamii zetu ziwapokee hawa ndugu zetu. Wamekiri kwa maneno yao kwamba walikosea, wanajutia makosa yao. Kama kweli ni mtu wa imani, mtu akisha tubu, Mungu alisema lazima asamehewe. Kwa sisi kama serikali, rais kaisha toa msamaha. Kwa manake serikali nzima imesha wasamehe. Lakini mshukuruni Mungu na kuwa watu wa kufata sheria na kufata taratibu za kwenye jamii zetu, ndio njia pekee ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na mrudi kufanya kazi kulijenga taifa. Fundi nani yule? Joseph nani? Yule aliongea hapo mwanzo? Timos. Namfahamu mimi huyu. Huyu mimi namfahamu. Tumejenga naye nyumba chungu mzima hapa mkoani. Miradi yote ambayo magereza wanashiriki. Huyu jamaa akiwa mnyampala, akiwa fundi, ametusaidia sana. Kwa hiyo na mimi leo sio kwamba nafurahia mtu ninayemfahamu, sikumfahamu nilipokuja hapa. Lakini kwenye shughuli zetu za serikali ndio nimemfahamu. Lakini ni mtu ambaye ana msaada. Na Mungu ndio alivyo. Watu wanasema Mungu alikuwa anatenda miujiza wakati wa kina mzee Abrahamu, wakina Musa. Mpaka leo Mungu anafanya miujiza. Huu ni muujiza. Haijawahi kutokea watu 5533 kupewa msamaha kwa wakati mmoja tokea awamu ya kwanza, haijawahi kutokea. Amefanya Magufuli. Tumuombee wote, tutapona, walioko magerezani na tulioko huku. Kwa jinsi Rais Magufuli anavyotupeleka tutapona wote. Sawa jamani? Ndugu zangu wale, nani yule? Yule nani vurugu mechi yule nani? Yule tena yule dogo mwingine yule. Ah, sio wewe. Wewe unanichanganya tu. Yuko nani? Mlete yule mwekapelo yule. Jose. Jose njoo. Na yule nani mwingine yule. Njoo. Njoni. Na yule dogo mwingine mwenye sweta yule kama blue blue yule.
Huyu hapo anakuja.
Ah, yuko dogo mwingine namfahamu yule.
Huyu hapo.
Na yule mwingine yule wa madawa yule nani yule? Bangi mtu yule. Ah, na yule dogo mwingine yule. Vurugu mechi yule dogo mmoja ana jinsi hivi. Namfahamu.
Yule alikuwa anasema anakaa hapo Butimba wewe.
Yuko dogo mmoja yule mtu wa madude.
Mtu wa vyombo.
Sasa ndugu zangu tusaidiane.
Ndio.
Ndio mkuu.
Twende tukatulie.
Ni kweli mkuu.
Tunafahamiana mitaani.
Kweli bosi.
Sasa rais kaisha waachia.
Ndio.
Ndio.
Sasa mtupumzishe na sisi tulale.
Ila kuna kesi zingine za majungu. Mimi nilikuwa nimeambiwa nimetukana mtu.
Sasa ngoja nikwambie, yameshaisha. Umerudi mtaani.
Haya, heshima.
Sasa unasema umetukana mtu, wewe si unaona chata hizo?
Pombe nilikuwa na leo.
Sasa si unaona? Sasa mmetoka huku, sikiliza bwana.
Sawa.
Ndio. Nimekusikia.
Tukae vizuri sasa.
Haya kiongozi.
Tujirudi.
Nashukuru.
Sawa?
Ndio.
Sawa.
Ai.
Amani.
Saidia hata nauli mkubwa, 1000 tu inanitosha mkubwa. 1000 tu inanitosha, nauli tu inanitosha.
Yaani mimi nawajua. Hao hatuna wiki hapa. Haya.
Asante mkuu.
Nakuongezea nauli.
Nashukuru sana, nimeingia nikiwa mdogo.
Una umri gani?
Sasa na miaka 28.
Uliingia na miaka mingapi?
Nimeingia na miaka 20. Kwa jina la kesi ya mauaji.
Kesi gani?
Naona ilikuwa ya ugomvi kwenye madisco tu, yani tukapigana na mtu akawa amefanyeje? Amefariki, damu ikavujia ndani, akawa amefanyeje? Amefariki. Bana, ndo hivyo.
Sasa unasemaje kwa Magufuli?
I say Joseph Pombe Magufuli tunamshukuru sana kwa msaada aliotupa. I say tutampa kura, hatuwezi kuacha kwa kweli. Yani amenigusa mno mimi, hata wafungwa wenzangu kule, yani amewagusa wote kwa kweli. Yani tulikuwa tutegemei itakuwa hivi, unaona.
Sawa.
Bana, tunashukuru sana jameni. Nashukuru. Naitwa Michael Elias, mkazi wa Geita, Nyang'hwale. Kwa muda huo ilikuwa bado nikirudi, yani mimi sasa hivi hadi naenda kulima mpunga saa hizi. Unaona mvua inanyesha, unaona naenda kulima mpunga saa hizi. Unaona ndio hivyo.
Ni Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza nchini. Tuko hapa kwa ajili ya kushughulikia zoezi la utoaji au uachiliaji wa wafungwa ambao Mheshimiwa Rais amewapa msamaha siku ya jana wakati wa maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru wa Tanganyika. Napenda nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba ya Jeshi la Magereza, kwa niaba ya uongozi wa Jeshi la Magereza, staff na mimi mwenyewe binafsi kwa msamaha huu mkubwa wa kihistoria ambao ameutoa, kwa sababu amesamehe wafungwa 5533. Ni msamaha wa kihistoria haujapata tokea. Na kubwa zaidi, pamoja na kwamba ametumia mamlaka yake kisheria kutoa msamaha kama huu, huu ni msamaha ambao ni wa kitofauti, kwa sababu kawaida msamaha ambao unatolewa kwa njia ya kawaida huwa unaangalia makosa, sio kwamba makosa yote wafungwa ambao wanakuwa wamefanya makosa yote wanaingizwa kufikiriwa kwenye msamaha, isipokuwa baadhi ya makosa huwa yanakuwa hayamo. Makosa kama unyang'anyi wa kutumia silaha, makosa kama ya makosa ya ulawiti, makosa ya uhujumu uchumi, makosa ya mauaji na mengineyo mengi tu. Lakini sasa kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais kwa huruma yake na namna ambavyo ameguswa, yeye ametoa msamaha huu ambao haufuati wala hautizami kosa ambalo mfungwa amelitenda. Alichoangalia ni muda tu ambao huyo mfungwa amebakiza gerezani. Tunachosema ni kwamba kwa namna ambavyo msamaha huu ameutoa imekuwa ni chachu ya kufanikisha urekebishaji ndani ya magereza, kwa sababu sasa wafungwa wote bila kujali vifungo ambavyo au makosa waliyotenda wanakuwa na matumaini kwamba kumbe inawezekana wanaweza kaja wakapata msamaha na wakatoka nje ya gereza na wakarudi kwenye jamii. Wito ninaotoa ni kwamba hawa wafungwa wote ambao wamepata msamaha, ambao ni sehemu ya hao wafungwa 5533, kwanza kama mlivyosikia wenyewe hapa baadhi yao, waendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa muujiza huu ambao ameutenda kutokana na imani yake na huruma yake na upendo aliokuwa nao kwa wananchi anaoongoza wa Tanzania wenzake. Lakini kubwa zaidi, huku wanakorejea waende wakatulie, wakatumia ujuzi ambao wameupata kwa wale ambao wameupata, kwa sababu mmesikia baadhi yao hapa wameshakuwa mafundi waashi, wakatumia ujuzi huo kupata riziki zao kwa njia ambazo ni halali. Lakini pia katika nafasi zao mbalimbali wakashiriki katika kulijenga taifa, kwa sababu hii ni nguvu kazi ambayo inahitajika katika nchi yetu, katika kusapoti jitihada ambazo Mheshimiwa Rais anazoendelea nazo za kuiendeleza nchi yetu ili kuifikisha kwenye uchumi wa kati. Kwa hivyo ili kufika huko, mchango wa hawa wafungwa nao unahitajika. Kwa hivyo ninawaasa kwamba waende wakashiriki katika kuzalisha mali, wakashiriki katika kufanya kazi zote ambazo zinafanyika katika jamii, ili na wenyewe watoe mchango wa kuweza kusaidia kuiendeleza nchi yetu, na hivyo kumsupport na kumunga mkono Mheshimiwa Rais katika azma yake ya kutaka kuiwezesha nchi yetu kuingia katika uchumi wa kati, na kwamba hatutarajii kwamba baada ya hapo wasirejee tena gerezani, kwa sababu huku wameshapita, wameshajutia makosa na wameshajirekebisha. Kwa hiyo hatutarajii wao warudi tena gerezani. Kwa hivyo Tunawatakia kila laheri, waende wakashiriki katika shughuli za uzalishaji kama inavyostahili. Lakini kubwa zaidi, nitumie nafasi hii kusema kwamba zoezi hili linaendelea nchi nzima katika mikoa yote Tanzania bara. Kila mkoa umepanga taratibu zake, mtakuwa mnashuhudia kwamba ndani ya siku mbili hizi kuanzia leo na kesho zoezi hili litakuwa linaendelea hadi tulikamilishe, tuhakikishe kwamba wafungwa wote 5533 ambao wamenufaika na msamaha huu waachiliwe na kurejea kwenye jamii kama ambavyo Mheshimiwa Rais alivyoelekeza.
Mimi jina langu ni Mchungaji Ibrahim Alex Juma, ni mmoja wa wahudumu katika gereza hili la Butimba. Jambo la kwanza niweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya gereza hili linashirikiana na madhehebu yote kuwapatia huduma wafungwa. Tena tunapata uhuru mzuri sana wa kuhudumia wafungwa wetu. Ni gereza lililo na ulinzi mkali, lakini wanaheshimu viongozi wa dini. Tunakuja, wanaturuhusu, tunafanya ibada hapa. Tunashukuru sana mkuu wa gereza wa mkoa, hata mkuu wa gereza hili hapa Butimba. Sisi viongozi wa dini tunashukuru sana. Nasema haya kwa niaba ya madhehebu yote tunaoingia humu. Na baada ya kusema hivyo, nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Joseph John Pombe Magufuli. Amefanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu imejaa msamaha. Kazi ya Mungu imejaa huruma. Kazi ya Mungu imejaa upendo. Kutoa msamaha mkubwa namna hii, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hata wewe unapomwakilisha hapa, peleka salamu zetu sisi viongozi wa dini. Tumeshangaa na upendo wa rais wa jamhuri hii, jinsi alivyo na upendo mwingi. Ametupunguzia sisi waumini, ametufariji kuona wafungwa tunapowaijia, wengine wamekata tamaa, hawajui la kufanya. Lakini leo wengine wananipungia mkono hapa, nikitoka hapa utaona wananiita. Ni kwa sababu ya upendo wa rais wa jamhuri hii. Sijapata kumuona rais ambaye amefungua wafungwa 5539 33 kwa mpigo. Huyu ni rais, Mungu ambariki, amefanya kazi ya Mungu na amemfungua hata na Yesu. Maana Yesu anasema nilipokuwa kifungoni mliniijia. Kwa hivi amefanya kazi inayomfariji hata Yesu aliyekomboa ulimwengu huu. Kwa hiyo kwa niaba ya madhehebu yote, Wakristo wote, Waislamu, tukiingia humu huwa hatuna ubaguzi wa dini, tunashirikiana kusaidia wafungwa. Jambo hili limenigusa na naamini linawagusa waumini wote, hata linawagusa viongozi wa dini tunaotabika. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, peleka salamu zetu viongozi wa dini kwa Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, rais wa ajabu, mwenye huruma na upendo, kuwaachilia wafungwa wengi namna hii kwa mara moja. Muonee huruma rais, umulinde usiku na mchana, mtunze rais huyu, na wafungwa waliobaki pia wafikirie kwa upesi, na wafungwa wenyewe badilisha mioyo yao. Hata waliotoka ninawaombea wawe raia wema, wasirudie makosa hayo hayo. Tunakushukuru kwa ajili ya mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, angalia yuko hapa anapigwa na mvua kwa ajili ya upendo na kutekeleza kazi za kitaifa. Umbariki mkuu wa mkoa, bariki wakuu wa magereza jinsi wanavyotupenda na kuturuhusu kufanya huduma humu, kwa jina la Yesu Bwana wetu, amina.
Amina.